Sasa kuna vigezo walivyoangalia. Kwanza kunipick mimi huwezi kuniona kwenye mitandao wala nini, lakini sasa wao wana vigezo walivyoviona na wakavifuatilia, nikateuliwa kiwilaya, nikatoka mgombea wa kiwilaya nikaenda kuwa mgombea kimkoa. Wakaja sio wanapita wanapekenyua kila kitu. Wakaja katika vigezo vyao, wakaenda wakaangalia kimkoa, wakaenda kuangalia kikanda. Wakanda walikuja hapa, kulikuwa na timu zinakuja hapa zinaangalia. Sasa wakaenda huko wakashindanisha huko, wanajua wenyewe walivyokuwa wanashindanisha kwa perimeter zao. Basi namshukuru Mungu mimi nikaibuka kuwa mshindi, na ndio maana huwa wanasema ushindi huu sio wa kwangu peke yangu, huu ushindi ni wa mkoa na ni wa taifa zima, kwa sababu nina nia. Nia yangu nimewaambia ni kuhakikisha kwamba natoa zao lililokomaa ambalo ndio lina faida sokoni, zao ambalo litakuwa delicious, mteja atalihitaji na kesho, na wamesha test, wanalijua kwa jina hili Havila. Sawa, kuna watu wanataka test hapa, na kwa sababu hiyo kinachohitajika mimi hapa tena ningeweza kuvuna mwezi wa 9 mpaka wa 10 ni maji. Ndio maana namuomba mama umeme, mama niletee umeme hapa, nguzo ziko pale hazijafika hapa. Kwa hiyo vitu vikishakuwepo hapa, mimi navuna hata mwezi wa 9 wa 10 haina shida. Na wakati huo soko linahitaji hivyo vitu, havipo duniani, na ndio fursa tuliyopewa mkoa wa Njombe. Ndio maana nasisitiza ile block farm inayotakiwa kuanzishwa kule Mfriga tuharakishe kabisa. Hiyo ni fursa, tatoa ajira. Ikiwa tuhakikishe kwamba maji yapo, barabara zipo, vitu vya awali kabisa, alafu ndio tuanze kuallocate mambo mengine. Hivyo ni vitu vya msingi viwepo, wala sio vitu vya kumumunya hivyo. Lazima barabara ziwepo kwenye blocks, kwa sababu hii si a big thing, ile kitu ni kubwa. Lazima maji yawepo, na maji in future sio kuchimba tu visima kusema sijui DAWASA sijui nani yani unatakiwa tuzibe mabwawa maeneo, lakini pamoja na maji ya kuchimba. Na ya kuchimba lazima uangalie distance. Kwa sababu unaweza kuchimba kisima hapa, ukienda kuchimba jirani hapo kikakauka tena. Kwa hiyo lazima tufanye utafiti unaotosha. Nifuata hapa, mimi naieleza nchi kwamba maeneo yanayofaa kulima parachichi tulime, kwa sababu hata tungelima wote hayatatosheleza. Hebu tufikirie kama Mexico kiasi wanacholima kwa wiki wanaingiza container ngapi katika wiki sokoni, lakini bado unaona demand ni kubwa, kwa sababu parachichi ina matumizi mengi. Utalitumia kwa dawa, sawa, koko hilo, utalitumia kwa chakula lenyewe na lina mlo kamili, utalitumia kwa ajili ya hizi cosmetics, utatumia hayo mabaki yake kulishia wanyama na vitu vingi chungu mzima. Kwa hiyo halitoshelezi, hata tungelima Watanzania wote, au hii miti iliyo tulionayo ingebadilishwa kuwa parachichi, bado halitoshi. Na ndio njia ya kupata hela ya kigeni kuliko iacho shambani kama reject kwenda kwa ajili ya shughuli nyingine, na bei inakuwa ndogo na haina nani. Sasa soko litangazwe lile la awali kwa maeneo husika. Soko hili maeneo mengine ambayo yanaweza kuwa mwezi wa kuanzia wa 6, wa 7 au wa 8, litangazwe nalo rasmi ili hao wanunuzi wapewe vibali kwa kipindi hicho. Kwa hiyo mambo yote yanawezekana tu, ni swala la kujipanga tu, na serikali yetu ni sikivu, I think watafanya hivyo ili tuongeze kipato, tuongeze hela ya kigeni,